Bana, mambo vipi? Karibu tena, hii ni RodLine na leo tutatazamia jinsi gani ya kutengeneza website ya kuuza course kwa kutumia WordPress. Website ambayo tutaitengeneza itakuwa ni website kama hii ya RodLine Academy ambayo mtu anaweza kupublish course, umeona kama hii course. Ukapublish course, mtu akifika hapa anajifunza, anakuja ana create account, ana login, then anaona course husika. Kwa mfano hii ni intro ya video, anaweza akacheki hapa, umeona? Yes, lakini anaona bei ya course. Kwa hapa nime login kama admin, that's why hatuoni. Ngoja ni log out ili uweze kuona vizuri, kama mtu ambaye anatembelea website actually. Okay? Yes, kwa hiyo inakuwa hivi. Yes, inakuwa hivi kwamba mtu akija akaona course ni hii hapa, labda YouTube live streaming, ataona intro video kama hii, akikliki itabidi mletee introduction video, introductory video. Lakini pia hapa inaweza ikaonekana kama hii thumbnail, na hapa itamuonyesha kozi, bei ya kozi ambayo ni shilingi 27,000. Lakini pia hapa kunakuwa na description ya kozi, lakini hapa kunakuwa na curriculum ya course ambapo unaona topic na subtopic ambazo tunazo kwenye hii course. Lakini baada ya hapo kunakuwa na instructor hapa anaonyesha, kwa mfano hii ni Logins, ni mimi hapa nimeshapata wanafunzi zaidi ya 58, thanks to God. Kwa inakuwa design kama hii. Lakini pia inakuwa na option ya courses ambapo mtu akiklik kwenye courses anaweza aka explore more courses. Unaona more courses zinakuwepo design hii. Kwa mtu anaweza akaklik sign in, aka login kawaida au aka login na Google, zote zinakuwa zinafanya kazi. Okay? Yep. So unaweza kama mtu akaja hapa akachagua login na Google, kwa mfano nikiklik login hapa basi itakubali na tutakuwa tume login automatically kwa kutumia Google. Umeona? Yes, sasa ndio kitu ambacho tutakitengeneza leo. Ili tuweze kufikia hapa tunatumia platform inaitwa WordPress. Okay? Sasa kitu cha kwanza kabla hujatengeneza inabidi pia uwe na hosting ambayo RodLine Hosting ipo, tunatoa discount ambayo itakusaidia kuweka website yako online. Na kwa website ya course ina maana ukichukua hii package nadhani itakuwa nzuri, au hii package, umeona? Hii package itakuwa nzuri. Kama utahitaji kuweka website, yani tutorial zako, video zako kuziweka kwenye website yako direct, kuziupload, unaweza ukachukua hii plani ambayo inakupa GB 100 za storage. Lakini pia au unaweza ukachukua hii ya GB 50 storage itakusaidia pia. Umeona? Yes. Sasa baada ya kupata hosting utanunua hapo, utakuja RodLine, utaclick labda hii hapa shilingi 125,000. Utachagua domain yako kama unayo domain tayari, unaweza ukaklik labda tuseme ukachagua domain hapa, umeona? Labda ukachagua domain yako labda ni hiyo hapo. Yes, yep. Then utakuja hapa utabonyeza checkout. Okay. Yes, then utajaza taarifa zako hapa, then baada ya hapo utabonyeza pay with M-Pesa, itakuja menu ya kufanya malipo. Then ukishafanya malipo basi utakuwa ushapata hosting pamoja na domain. Then what next from there ni kwamba inabidi huwe na theme ambayo tutaitumia au template. Na kwenye hii course tutatumia template inaitwa Edubin Learning Management System ambayo pia utaipata kupitia rodline.shop, ambayo ni hii hapa shilingi 22,000 tu premium, unaweza ukaja ukacheck. Lakini pia ukitaka kuona premium preview demo unaweza ukaclick kwenye preview demo ukaiona. Unaona huku inauzwa $27. Kwa unaweza pia ukanunua kwa RodLine, lakini kama utahitaji uje ununue huku pia is all about you. Umeona? Kwa unaweza ukaclick hapa ukacheki demo kwa sababu ina demonstrations zaidi ya moja. Kwa hiyo unaweza ukazicheki hapa. Yes, sasa ukishazipitia utakuja hapa utabonyeza demo, utaona demo zake zipo tofauti tofauti, umeona? Yes, utachagua moja ambayo itakuvutia basi utaenda nayo. Lakini baada ya hapo tutatumia plugin moja ambayo tunaitumia kwa ajili ya learning management system ambayo ni Tutor LMS, okay? Umeiona Tutor LMS Pro. Okay? Kwa WordPress waga kuna Tutor LMS ambayo ni free.
Lakini pia ukiwa na Tutor LMS Pro ina maana unakuwa na features nyingi ambazo zipo. Kwa hiyo sasa ukitaka pia Tutor LMS Pro utaipata hapo hapo, check link in the description. Utaklik hapo, utakuja utaiona hapa ambayo pia ni shilingi 19,000. Kwa ukipata theme ukapata pamoja na plugin utazinunua hapa na zinakuwa na update. Kwa hiyo ukihitaji kufanya update kama umenunua hapa kwenye RodLine, utakuwa na unakuja sehemu ya downloads, unakuta hiyo nani yako inakuwa hapa, then ukibonyeza download ina download kama unavyoweza kuona hivi. Lakini kama kutakuwa kuna update utakuwa unakuja kwenye update hapa, unakuta update ipo tayari, una download update. Okay? Sasa baada ya kuwa na vitu hivyo viwili, umeshapata theme lakini pia ushapata na plugin ambayo tunaitumia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kuset courses. Then utakuwa umeinstall WordPress kwenye hosting yako kama unavyoweza kuona. Sasa kulingana na video sitaki iwe ndefu sana, nimesha install WordPress, kwa hiyo tutaanzia hapa. Kama haufahamu jinsi gani ya kuinstall WordPress, nadhani pia kuna video nimeshaielekeza jinsi gani ya kufanya installation ya WordPress kupitia RodLine Hosting. Kwa hiyo unaweza ukaclick pia kwenye link in the description ukaona ni jinsi gani ya kufanya hivyo. Okay? Yeah. Sasa baada ya hapo ukishakamilisha kila kitu kama hivi, umefika kwenye WordPress dashboard. Kwanza tunacheki baadhi ya setting, baadhi ya setup. Kwa mfano tukija kwenye setting, kwenye meta links, tunabidi tucheki hapa, then to link meta links to post name. Okay? Yeah, kwa nitakuja nitaona post name iko fresh. Then baada ya hapo sasa tutaanza kutengeneza website. Kwa hiyo utakuja kwenye RodLine hapa, kama umenunua hiyo host, hiyo template, hiyo WordPress theme ambayo ni hapa admin, utakuja utai download, utabonyeza buy now. Okay. Utakuja tu hapa utabonyeza buy now, lakini pia utakuja na ukishaweka buy now utabonyeza download, itakuletea weke namba yako ya simu, then utaweka namba ya simu labda Voda au Tigo, yoyote ambayo unatumia, then utabonyeza pay now. Ukishalipia tu utakuwa na uwezo wa kudownload hiyo hapo. Lakini unaweza ukabonyeza hii ukaweka add to cart, umeona, alafu ukaja kwenye plugin pia, ukabonyeza ukatafuta plugin hii hapa Tutor LMS, ukaziweka na hii uka add to cart zikawa mbili, then ukazinunua zote kwa pamoja. Okay, umeona zinakuwa admin pamoja na Tutor LMS, then unabonyeza proceed to checkout, then unazilipia zote kwa wakati mmoja. Kwa ukizilipia zote kwa wakati mmoja, ukija sehemu ya downloads hapa utazikuta zikiwa hapo. Okay, yes, so that's how it is. Kwa hiyo utabonyeza download, pia utafanya malipo ya hizo zote. Utaweka tu namba yako ya simu hapa, itajua automatic, itakuletea pay now design kama hii, then wewe utalipia, basi kazi itakuwa imeisha. Umeona kwenye simu yako utapokea ile notification ya kuweka namba ya siri. Utaweka namba ya siri, basi utakuwa umeshakamilisha kufanya malipo. So ukisha download hizo assets, ume download plugin, ume download theme, basi utakuja kwenye WordPress, utakuja sehemu ya appearance, utabonyeza sehemu ya theme hapa. Yes, then tutakuja tuta upload theme hapa, add new theme. Okay, yeah. Sasa kwenye WordPress kitu ambacho kipo ni kwamba ukibonyeza upload hapa itakuletea sehemu ya choose file. Sasa ile file ambayo tutakuwa download kutoka RodLine ambayo ni hii hapa admin, ukiifungua kwenye kompyuta yako itakuwa ina vitu tofauti tofauti. Sasa wewe ukija utaclick kwenye theme, utachagua hii admin, ndio tutakuja tuta upload hapa. Watu wengi huwa wanachanganya, anakuja ana upload hii yote, anajua hii yote ni theme, anai-upload hapa. Ukiupload itagoma kwa sababu hii ni package ambayo ina other packages, kwa hiyo lazima ilete error. Umeona? Kwa hiyo inaleta error, watu wanaanza kusema mbona haifanyi kazi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana hii kwa kuwa inakuwa ni full package, umeona inaleta hivi, inabidi ilete hivi. Kwa kuwa ni unakuwa umenunua full package, pia inabidi ui unzip, okay? Inabidi uifungue ui unzip, then ukuje sehemu yenye themes hapa, udouble tap uchukue admin theme. Kwa hiyo unaweza ukaichukua hii admin theme ukawa umeiweka labda kwenye desktop, let's say tuiweke desktop hapa, okay, hapa desktop, unaona admin nimeweka kwenye desktop, nime extract hapa. Kwa hiyo nikija hapa sehemu ya upload, nitakuja kwenye add new theme, then itanileta sehemu ya upload, then nitachagua kwenye choose file, Nitakuja nitachagua kwenye desktop, then tutatafuta Edubin. Okay, hii hapa edubin.zip. Nikiweka hii then tukabonyeza install, sasa hivi itafanya kazi. Sasa hivi itakubali. Umeona? Yep. Sasa hivi itakubali. Kwa hiyo ikikubali basi tunakuwa tumeenda vizuri. Umeona hapa imekubali. Then nitabonyeza activate, itakuwa activated. Umeona? Sasa ikishakuwa activated inakuletea kitu kinaitwa setup wizard, ambayo hii setup wizard inakurahisishia kukutengenezea mtiririko wa vitu ambavyo utavitumia na kukufanyia installation ya demo themes, demo templates, kila kitu kinakuwa kinaeleza ni kama hiyo. Kwa hiyo wewe utabonyeza tu let's go. Click let's go. Itaanza tu, itakwambia kwamba ili uweze kufanya kazi inabidi uinstall hizi plugin. Okay? Yes. Kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza plugin, plugin kwenye WordPress ni kama applications. Kama kwenye simu yako unapotaka kutumia WhatsApp una download application ya WhatsApp, unapotaka Facebook una download application ya Facebook, hata kwenye WordPress unafanya hivyo. Kwa hiyo hizi ndo recommended plugins ambazo zitakusaidia wewe kutengeneza website ambayo unaitaka sasa kwa kutumia hii theme. Kwa hiyo mimi nitakliki hapa, itaanza kuinstall zote. Kwa hiyo itaanza na contact form, itafuatia admin core, Elementor, Envato, okay, na hii hapa one click demo installer. Then ikishamaliza itamaliza zote, then itaendelea to the next phase. Kumbuka hizi themes ambazo zipo RodLine ni premium na zimeshafanywa testing. Kwa hiyo there is no way utanunua theme pale alafu ukute haifanyi kazi. Hapana, zote zinafanya kazi na as you see right now tunavyofanya, na ziko premium, okay? Yep. So let's give it some time. Tuone imalizie hapo. Then ikishamaliza tuta click to the next phase. Kama ni mara yako ya kwanza kucheki video zangu, please consider subscribing. Lakini pia kama utahitaji kujifunza WordPress, kama ni mara yako ya kwanza, unaweza pia ukatembelea RodLine Academy. Kuna course pale ya WordPress ambayo inaelezea in details how things works, okay? Kwa unaweza ukaja ukacheki hiyo course ya WordPress ambayo ni hii hapa. Umeona? Yep, ambayo imeelezea kila kitu kuhusiana na WordPress. Umeona? Yep, imeelezea kila kitu kuhusiana na WordPress. Kwa hiyo unaweza ukaichukua, itakusaidia sana. Yes, so let's install the last plugin which is WooCommerce. Sometimes kuna moja inaweza ikafeli kama hivi, hakuna shida. Kuna sehemu ya kuupdate, kwa hiyo tunaweza tukaiupdate kupitia kwenye upande wa plugins, okay? Yeah. Sasa umeona hapa hapa inasema imegoma hii imegoma kuinstall. Kwa hiyo tunaweza nikasema continue, tujaribu kuinstall tena kupitia hapa. Yes, imekubali. Sasa hivi imekubali. Kwa hiyo ikishakubali itaenda tu to the next stage ambayo ndo hii here, hello support, tuta agree and continue, then itatuambia website yetu ipo live. Wow. So now umeona website yetu ipo live lakini haina chochote. Kwa hiyo tukirudi back hapa kuna sehemu ya import dummy content. Dummy content ni zile demo. Hizi demo ni zile ambazo hizi hapa nilikuwa nakuonyesha hapa. Kwa hiyo utapitia moja ambayo umeipenda wewe, then utakuja kuimport na ndio utaitumia kwa ajili ya kutengeneza website. Sasa kwenye kutengeneza website pia kuna learning management system tofauti tofauti. Kwa mfano hapa tunaona kuna LearnPress, kuna Tutor, kuna LearnDash, kuna Sensei, kuna Master Study, kuna Lifter Learning Management System. Kwa hiyo kwenye hii course tunatumia Tutor LMS kwa sababu moja. Hii Tutor LMS ndo ambayo ina vitu vingi vya hapa Tanzania. Kwa mfano, kuweza kulipa kwa kutumia mifumo ya malipo ya Tanzania, Tutor LMS inayo. Hii LearnDash inafanya kazi, lakini ukitaka upokee malipo kwa Tanzania pia kuna baadhi ya vitu inabidi uvilipie tena ili uweze kupata access ya kupokea malipo Tanzania. Kwa hiyo hii LearnPress, LearnDash, Sensei, Master Study na Lifter hizi hazina vitu ambavyo vitatusaidia kama huko Tanzania kutengeneza kitu kama hicho. Lakini kama umetengeneza website ambayo ni ya client ambayo yupo nje ya nchi na anategemea kupokea payment labda kwa kutumia Stripe, PayPal, to checkout na other payment gateways, nadhani hata ukitumia one of them zote zinakuwa zinafaa. Na the good thing ni kwamba zote zinafanana kwenye utendaji kazi. Kwa hiyo zinapishana kidogo lakini zinafanana. Kwa kama unafahamu kutumia Tutor LMS, automatically utakuwa na uwezo wa kutumia LearnPress, LearnDash, Sensei, Master Study pamoja na Lifter Learning Management System. So kwa kuwa tutatumia Tutor LMS, tutaselect Tutor LMS ili iweze kutupa setting ambazo zinaendana na Tutor LMS. So nitaklik sehemu ya import hapa. Yes, itatuletea hizi na hapa itatuambia kama tunahitaji Tutor Pro Hii Tutor Pro tutaidownload kwenye RodLine pale, tutaiweka, hakuna shida. Then nita click continue to import. So ukiclick continue to import, sometimes ina take muda kidogo ku download all the packages, lakini pia na kuanza kufanya importing. Kwa hapa nadhani ipo ina install plugin, then hapa ndo inaanza kuimport. It takes some time, so let's give it some time tuone, then ikikamilika nadhani itakuwa very very smart. Yes, sasa hapa unaona imeshafanya installation ya demo na imemaliza. Imetumia kama dakika 10 hivi ya kwa sababu ina install package nyingi. Kwa hiyo ikishafanya installation ikafika hapa, ukibonyeza visit site, umeona? Visit site sometimes inaweza hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukaja tuka refresh kwanza hii page, tukaona kama zimekuja hizo demo, umeona? Kwa hiyo nita click hapa, itaniletea kwanza tuifanye installation ya Tutor LMS, umeona? Kwa hiyo inagoma pia kwa sababu kuna baadhi ya package bado zina fail. Kwa hapa nitakuja nitasema hii ni individual. Okay. Okay, sasa hii ni kwa ajili ya course ambayo nilikuwa nakwambia Tutor LMS. Kwa hiyo ikikuletea setup wizard yake tunaweza tukaiset hapa na tutatumia T shilling, Tanzanian shilling, Tanzanian shilling hakuna hapa. Hii hapa TZS, umeona TZS imeandikwa Tanzanian shilling, imeandikwa TZS. Kwa hiyo tutachagua currency ni Tanzanian shilling, then utachagua kwamba hii iwe inakuwa left afu bei inakuwa on the right, nadhani ni kitu kizuri. Then tuna finish, umeona? Yeah, tukifinish tunapata kitu kama hiki ambayo ni Tutor LMS. Okay. Then sasa let's check again kupitia, tuone, tu test demo, tuone kama imefanya installation. Bado haija reflect pia. Okay. Okay, ngoja tuangalie sasa kama bado haija reflect. Sometimes inasababishwa na caches na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukaangalia sehemu ya pages, kwa sababu tumeinstall demo, ina maana inabidi tuwe na demo pages. Umeona pages zipo. Okay, sasa ngoja tutafute home page. Home page yoyote, nikija sehemu ya home, umeona kama hapa tujaribu tu view hapa, kwa hiyo nita right click, nita view page, then ina maana itabidi ilete. Yes, sasa now umeona hii page imekuja. Kwa page hii kama imekuja, ina maana demo yetu tulio install imekubali. Kwa hiyo tunaweza tukapitia hapa kwenye hii demo, install demo, kuanza kufanya simple customization na kuchagua demo nyingine. For example, hizi zote hizi ni demo. Kama umekumbuka kwenye hii kupitia hapa nilikuonyesha kwamba ina demo nyingi, hizi zote ni demo hizi. Kwa hiyo utachagua demo ambayo umeipenda wewe kama wewe. Umeona? Yep. Sasa mimi nitakuja nitaangalia, of course zina majina. Nadhani unaweza kaona kwamba zina majina. Umeona? Kwa hiyo mimi naweza nikaja either nikachagua kupitia hapa, nikaselect za Tutor LMS, then nikaangalia majina yake, then nikaja nikachukua pale. Kwa mfano tuseme mimi nimependa ipi hapa, na naweza nika click pia hii kuiona vizuri kabla hata sija import, sija select, na ili niwe na uhakika wa kitu ambacho ninakichagua. Kwa hiyo yes, umeona kama hii nikiselect hii hapa, ina maana tukiweka kwenye website yetu, website itakuwa inaonekana design kama hii, which is somehow a nice design, ni just ni design nzuri. Lakini pia nikiona sijaipenda, ninaweza kuja pia nikachagua nyingine, labda hii learning platform, tukacheck pia na hii learning platform. Yes, so yep, so ita open in this way, itakuja design kama hii, lakini courses pia zitakuwa ziko design kama hii. Umeona? Yep. Yes, sasa yep, hii iko poa pia, lakini sijapenda UI na orientation ya hizi course kwamba ina hadi see more. Nataka hii ambayo itakuwa mtu kabla hata hajafungua aweze kuona details za course before hata hajafika hapa. Umeona? Yes. Sasa iko, of course iko vizuri, iko vizuri, iko vizuri. Sasa ngoja tutafute nyingine. Umeona hadi demo ina play hapo. Yes, ina play. So ngoja tutafute tena, tumeangalia hii hapa sijaipenda, ni kwa ajili ya vio vio sana, na hii learning hub. Ngoja tuangalie tena digital marketing, tuangalie hii, tuangalie yes, yeah. Hii hapa ndo nilikuwa nasemea kwamba napenda muonekano wa course, kwamba kabla mtu hajafungua hiyo course, umeona Kabla hajafungua course anaweza kaona taarifa za course hapa. Nimeipenda hii. Kwa hiyo nitainstall hii, alafu pia hapa tutakuja tutafanyia customization ya hapa. Lakini unaweza ukaendelea kuangalia pia na wewe, sio mpaka uchague RodLine ambayo amechagua. Unaweza ukaja ukachagua labda hii Knowledge Hub, kuja tuone. The good thing with the WordPress ni kwamba kabla hujafanya kuimport, utaanza utachagua kabisa na utajiridhisha kwamba yes, I like this. Umeona? Yes, hata hii iko poa, hata hii iko very smart. Na nikiclick one of the course, yeah, iko very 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 smart. Umeona? Yes, iko poa pia. So hata hii ni good to go with. Na hii learning space pia tumeshaiona. Kuna hii online institution, iko fresh pia. So zipo nyingi, umeona, zipo nyingi. Kwa hiyo wewe pia utachagua, unaona, utaona. Kwa unaweza ukachagua ambayo wewe utaipenda wewe kama wewe. Kwa hiyo ngoja tuangalie tena hii online institution, nadhani pia naona kama iko vizuri pia. Yes. Yeah. Yes, hata hii naona I like this one. Pia hata hii nimeipenda. Huku ina display ads. Okay. Yeah, iko poa pia. So let's choose a final one. Tumeshaona nyingi. Let's choose a final one. Na final nitaenda na which one should we go with? Na hii hapa, of course. Ngoja mimi nichukue hii ambayo inaitwa Knowledge Hub. Okay, yes. So tutaenda na hii Knowledge Hub. Yes, Knowledge Hub. I really like this one. Kwa hiyo tutaitumia hii Knowledge Hub. Yes, okay. Hapa itakuwa inaonyesha categories. Okay, yeah. Yes, hapo categories, hapa, yep, hapa inaonyesha okay, hapa inaonyesha hizi courses zinaonekana fresh pia. Yeah, kwa hiyo ngoja tu install hii. Sasa ukishaiona kwa mfano hii Knowledge Hub ndo tunaitumia, tunataka kutumia hii. Kwa hiyo nikija hapa kwenye website yangu hapa, unaona hapa Knowledge Hub itakuwepo hapa somewhere. Hii hapa Knowledge Hub, umeona? So utakuja sehemu ya customize, then utaseti a default page ambayo sasa default page tunataka iwe na display Knowledge Hub. So nitakuja sehemu ya customize, then nitakuja nitaselect kwenye, nitashuka hadi kwenye homepage setting, umeona, hadi kwenye static homepage page hapa tutatafuta Knowledge Hub hii hapa, Knowledge Hub. So nikiselect Knowledge Hub automatically itakuja ile ambayo tumeichagua sisi. Umeona? So ita take some time ita load, then una click publish whenever you do something na Knowledge Hub itakuja hapa. Sasa kama Knowledge Hub imekuja, kuna pages nyingi ambazo hatuzihitaji, kwa hiyo tunaweza tukazipunguza kwa sababu we don't need them, okay? We don't need them. Na hizi kuna baadhi ya course carousel, grids ambazo tutazitazamia hapo mbele. Umeona? Ni just muonekano tu au alignment ya courses. Kwa hiyo pia hizi hapo unaweza ukaziacha sometimes. Labda huko mbeleni unaweza kuwa unataka kuswitch to another layout, pia unaweza ukaziacha kwa ajili ya future use. Kwa sasa hivi tukisema to visit hapa site, hii bado inaonekana design kama hii, ni kwa sababu ya caches. Kwa hiyo kama itaonekana hivi, utakuja sehemu ya history, utabonyeza history, okay, then utabonyeza hapa delete blowing cache, then utachagua hizi cache images and files pamoja na cookies. Kwa hiyo utadelete hapa, lakini as long as nimelogin kama admin, sita delete hizo caches kwa sasa hivi, kwa sababu nikidelete hapo itani log out na kila kitu kita log out kila kitu. Sasa sitaki ni log out kila kitu, nianze upya, kwa sababu kila kitu ambacho nimelogin hapa ita log out. Lakini kwa kuwa niko na administration mimi ni admin wa hii site, naweza nika access kila kitu, hakuna shida. Lakini kama ukicheki kwenye kompyuta nyingine ambayo haina caches au browser nyingine, obviously itafanya kazi. Okay, yeah. So Knowledge Hub ambao ndo hii tunafanyia kazi. Kwa hiyo naweza nika click edit with Elementor nikaanza kufanya changes ya baadhi ya vitu. Kwa mfano ukiclick edit with Elementor utaona kwamba utapata access ya kufanya mabadiliko ya baadhi ya vitu kwenye website yako. Unaona?
So naweza kubonyeza skip hapa, na nikija hapa ninaona kwamba ninakuwa nina uwezo wa kuchange his content. Okay, yeah, content pamoja na rangi na vitu kama hivyo, umeona? Yes, mathematics hapa. Okay, yeah, kwa naweza nika change kila kitu hapa, umeona? Yeah, naweza nika change kila kitu. Yes, hizi picha naweza nika change. So labda tu change picha, naweza nika click hivi, nikaja nikatafuta another image from my laptop. Which one? Which one? On downloads, tuone kama kuna picha ambazo tunaweza kuzitumia. Yeah. Let's say like hizi illustrations, badala ya kuweka picha za watu, ngoja tutumie illustration. So unaweza kuwa umeshachagua picha zako za kutumia, then inakuwa very very simple. Okay? Yeah, inakuwa very simple. Labda naweka hiyo illustration hapa, kwa hiyo itaonekana design kama hii, na labda hizi what students saying, kwa sasa hatuna testimonial. Kwa hiyo naweza nika click hapa nikawa nime disable kwa muda. Unabonyeza hapa disable, hapa kwenye container advanced, kwenye visibility tunaweka off ili isionekane, kwa sababu kwa sasa hivi hatuna wanafunzi ambao wamefanya review. Kwa hiyo there is no way, sidhani kama kuna way ambayo itabidi tuweke hivyo. Lakini pia hata hii section ya hivi vitabu naweza pia tuka click hapo kwenye responsive tuka disable kwa sasa. Huko mbeleni tutaziweka kadri tunavyoendelea kuweka codes, lakini kwa sasa kwa kuwa hatuna hivyo vitu tunakuja tuna disable hapo. So ukisha disable una remember to publish hapa, then unakuwa umepublish kitu chako fresh. Sasa tunaweza tukaanza tukafanya customization ya vitu vya kawaida. Kwa hii hata hii naweza nikaifuta hiyo knowledge nikaifanya home to home page kwa sababu pia ya kurank kwenye search engine. Yes. Sasa nikishamaliza naweza nikaja hapa nikabonyeza theme options, tukaanza kubadilisha vitu ambavyo ni vya muhimu kama theme, kama plugin, umeona, kama logo. Kwa maana kwa mfano nikija hapa logo ni admin. Kwa sasa mimi logo ambayo nimeitayarisha, nina logo ambayo ni ya hii website inaitwa Feedtech. Kwa hiyo nitakuja badala ya kutumia admin, mimi nitachagua hapo my logo, then nitakuja nitachagua, nitatafuta logo hii hapa, logo nitaweka hapo. Badala ya admin I need to display this logo. So itakuwa nitaiscale, nitaicrop iweze kuendana na dimension ambayo naitaka, then nitabonyeza cropping, then itakaa. So badala ya admin itakaa hii logo. Yes, you see now. Na hapa kwenye transparency logo tutaweka hiyo hiyo logo ambayo ndio hiyo hiyo kwenye upande wa transparency, umeona? Na site title ni tuseme ni Feedtech, achana hiyo .com ndo site title. Yes. Then favicon hapa nita change favicon, tutakuja tutatafuta hii logo, then tutai trim tupate hiki ki favicon. Yep. Yeah, hii ndio itakuwa favicon. Kwa hiyo nita crop hii tupate hiyo favicon, then itakuwa inakaa hapa juu, hapa juu, hapa juu. Yes, so publish. So now website yetu inapatikana kwa Feedtech, sio tena sio Edubin. Then baada ya hapo tutakuja kuangalia customizations nyingine ambazo ni muhimu. Kwa mfano kwenye Tutor LMS nadhani tutaitumia badala ya kuingia sehemu ya kuseti hiyo. Na other important ni kwamba tunaweza tuka control colors hapa. How do we want our color to use, the color palette to use? Kwa mfano hii website tunatumia hii color, umeona? Na hii secondary color tuseme tutumie black. Okay? Secondary color tutumie black na hii hapa. Then tutatafuta hii yellow tuibadilishe pia kwa sababu haiendani na branding ya customer. Kwa hiyo unaweza tukaja tukaanza kuangalia kwenye buttons, button text, umeona? Kwa hiyo kuna customizations ambazo unazifanya pia kulingana kwa section to section. Umeona? Kwa mfano naweza nikasema button text, hii text iwe hii rangi. Umeona? So nikiseti button text iwe hii rangi, automatic hizi button zote za see more zita change color from yellow to hii rangi. Umeona? Yep. So zita change. So let's keep making some changes tuone. Then nitakuja hapa sasa kuna kitu unaweza kugundua kwamba kuna baadhi ya information hazipo.
Yep, hii waga ni ipo kweli, kuna vitu havipo hapa na kama hakuna vitu vipo hapa unatafuta kitu then you don't see it. Na maana kuna theme kama hii waga zinakuja na kitu kinaitwa theme builder. Kwa hiyo tukija hapa, umeona hapa kwenye admin kuna theme options. Umeona? So tukiclick theme options itatuleta tena kwenye customize. Anyway, itarudisha tena kwenye customize, ambapo pia hapa kuna option yake, pia options za kuedit zimekuwa redirected hapa. Kwa hiyo most of changes ambazo zinabidi tuzifanye pia unakuta zina rely kupitia hapa. Sasa kama changes hazifanyiki pia kupitia hapa, tunaweza tukatumia Elementor kufanya hizo changes. Kwa mfano hizi rank, umeona sasa hivi hatuwezi kuedit hizi rank na kila kitu hivi. Hizi zimekuwa imported kwa kutumia Elementor. So ambacho nitakifanya, nitacopy hii tujue color code yake ambayo ni DD3333. Okay. Yes, then tutarudi sasa kwenye Elementor, tutabonyeza kwenye tuje kwenye pages, okay, pages tutafute ile home, okay? Kama page ni nyingi unaweza ukasearch hapa hivi home, home, then ukisearch home, ile page ambayo tuliipa jina la home itabidi ije hii hapa. Yep. So nitabonyeza edit with Elementor. Okay, nitabonyeza edit with Elementor. Let's give it some time. Let us give it some time. Yeah, Elementor itafunguka. Sasa kwa kuwa Elementor imefunguka, utanotice kwamba from now on tuna uwezo wa kufanya changes ya hizi color kupitia Elementor. For example hapa, hii the largest, nikiclick kwenye style utaona hiyo rangi hii hapa. Kwa hiyo badala ya kuweka hiyo nitaweka ile rangi ambayo sisi tunaitumia hii hapa, you see? Then kwenye hii button, nikiclick kwenye button, badala ya kuweka hiyo color hiyo button background color, nikija hapa naweza nikaja nikatumia hii hapa, umeona? Alafu kwenye text hapa nikatumia white, inakuwa pia inaonekana vizuri. So kwenye huyu jamaa, kwa kutoa huyu jamaa tutumie tena illustration. So nita click select, nitakuja sehemu ya kutafuta illustrations. Nimeshazi download by the way, kwa ndio maana unaona ninazipata kwa haraka. Maybe kama hauna hizi illustrations unaweza ukazi download no problem kupitia platform kama Freepik, pia pale zipo. Kwa hiyo unaweza kutumia hata Freepik ukazi download, okay? So mtu anaweza kusema Freepik ni nini? Kwa hiyo unakuja hapa unasema freepik.com, hii hapa. Yes, hii hapa. Ukija hapa ukasearch illustrations. Illustrations. Is this illustrations? Oh, kuna vitu vina miss. Okay. Hapa kuna vitu vina miss, sorry. Yes, so itakuwa ni illustrations. Yes, so now illustrations. Ukiklik hivyo, umeona illustrations ndio hizi hapa. Kwa hiyo mimi nimezitoa hapa. Labda tuseme nataka hii ndio tutumie badala ya ile. Kwa naweza nikaja nikacheki nikawa nimeipenda. Okay, hapa ni tangazo. Okay, sometimes itakuja tangazo aliclick, unaweza ka refresh back. Okay, likatoka, then ukabonyeza hapa download. Umeona free download. Yep, so ukibonyeza free download utaona hiyo ina download. Sasa hapa ime download kama package zipo nyingi. Kwa hiyo ukifungua hii utakuta hizo picha sasa. Kwa hiyo zip file yake iko hapa. Hii hapa, excuse me. Tumefungua zip file nyingi hii hapa. Yes, ambayo ndo hii imekupa hii EPS, kuna ya AI, lakini pia hii ndo original. Kwa hiyo original ya JPG inabidi tuiweke somewhere kama hapa ambapo tunaweza tukaichukua, kwa sababu hauwezi kuimport kutokea kwenye zip file. Kwa hiyo nikishaweka hapo, tukirudi hapa kwenye admin, naweza nikafanya hivi, then nikaja nikai upload hapa kwa drag and drop. Lakini kama unataka ku drag and drop, unaweza ukaclick hapa ukaja ukachagua hapa ukaenda ukaitafuta kwenye desktop, utakuja utaipata hapa. Kwa hiyo ni njia zote za ku-upload tu hii hapa. Kwa hiyo zote hizi ni njia za ku-upload. Kwa hiyo mwenyewe utachagua which is best for you. So mimi nimeona hii ya ku drag and drop pia ni rahisi na more effectively kwangu, ndio maana nimeitumia hiyo hapo. So you see now tumesha upload hiyo. So the next thing ni kwamba na click select ili iweze kukaa hapa sasa. Yes, nadhani imekaa fresh sana. Umeona the largest online e-learning platforms for improve skills. Okay? Yep. So unaweza kubadilisha haya maneno, welcome to Feedtech online courses, learn then earn and money. Yeah, so you write whatever you want. Kwa mfano mimi nimeandika tu, hiyo ni short description yangu. Yes, then una pia kama umeinstall hii theme inabidi pia uhakikishe na directory za button. Kwa mfano hii try free now, naona inaenda bado kwenye edubin. Yes, sasa utahakikisha pia hizi directory. Okay, so labda hapa naweza nikasema get started, okay, get started. Then tutachagua link, labda tunataka hii iende kwenye courses. Kwa hiyo search hata hapa hivi Elementor ina uwezo wa kusearch all courses, italeta page ya all courses. Kwa hiyo mtu atakuja sehemu ya courses zote. Elementor ndo inaweza ikafanya hivyo. Remember to save, kupublish kazi yako whenever you make changes. Then baada ya hapo umeona kuna hii hapa annual standard premium plans off for limited time. Yeah, hiyo nadhani inakuwa ni kwa ajili ya watu wa subscription, okay? Yeah, so unaweza pia ukatembea nayo hapo ukafanya changes. Yeah, okay. Unaweza ukafanya changes hapo. Pia ukahakiki pia link hizi zinaenda wapi. So baadaye unamaliza site, afu mtu ana click, umeona inaenda sehemu ya ambayo haieleweki. Kwa hapa naweza nika search pia kwamba hii link itaenda kwenye courses, all courses, umeona? Then baadaye ya view all plans, naweza nikasema view all courses. View all courses. Okay? Yes. Then tushuke kidogo tuone hapa pia kuna rangi hatujaifix ya hii rangi. Kwa hiyo nitakuja sehemu ya style hii hapa, tutai update na ile ya kwetu hii hapa. Then kwenye browser by category ukija kwenye style utaona tu hiyo rangi utaiona. Typography 1 ndio hii hapa, typography 2 text ndio hii hapa. Kwa hiyo nikiupdate hii, tablet hii hapa. Umeona? Shape, ukibonyeza shape ndo haka kamstari ka chini. Kwa hiyo kenyewe kitaka kubadilisha rangi tutaweka hivi, itaendana na brand yetu. Umeona? Yes, sasa hizi ni category, kwa hiyo unaweza ukaziedit kulingana na aina ya mteja au service anaotoa. Labda hii niseme business consultation. Labda hii itakuwa ni kozi inahusiana na topic za investment. Okay. Labda tuseme hii tax clearance, labda ni kozi za tax. Okay, tax clearance. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo utamuuliza mteja wako pia atakwambia category ambazo anazitoa. Then utakuja kwenye featured course, tutachange pia hii color ambayo tutaweka color yetu hii, lakini pia kwenye shape hapa nitabonyeza, nitabadilisha tena, nitaweka hii rangi yetu. Lakini see all courses, umeona button inaenda kwenye theme, kwa hiyo tutachagua hapa, chagua courses, itakuja all courses, umeona. Lakini na rangi pia ya button itabidi tuichange, ambayo the color ya button tutaifanya white, lakini background tutaweka ile rangi yetu. So ukiwa unaweka rangi moja ita make sense. Sasa ambacho nakifanya ni kuhakiki. Then ukifija hapa sehemu ya course sasa, umeona hizi rangi ndio tunataka tubadilishe. Kule kwenye customize hatukuziona. Kwa sasa nikija hapa kwenye customize pia waga kuna style. Unaweza ukaja hapo uka switch to styles ukaona ipo hii style number 1, ipo hii style number 2, umeona iko style number 3. Umeona, nadhani hii imekuja pia inaonyesha hadi bei. Umeona iko fresh, umeona inaonyesha hadi bei. Nadhani it's good to go with. Umeona? Yes, ipo hii haionyeshi bei. 5, what is 5? 5 imekuja ni ina stack hizo kwenye picha, lakini na hii inakuja hivi. Nadhani ile ya 4 ndo nzuri. 4. Yeah. No, still 4. Was it 3? 3.
Yeah, 3 nimeipenda hii. Hii kwa kuwa inaonyesha email, tutaibadilisha hiyo, nitakuonyesha sehemu ya kubadilisha ili iandike jina la tutor, la mtu anayefundisha course. Na umeona tulivyobadilisha hapo. Ukija sehemu ya style sasa, tukichagua hii style yake imechukua style ya ambayo tumeiset kule, umeona rangi zimechange hizo. Na tofauti na hapo, ukija kwenye query hapo unaweza kaamua kwamba hapa unatafuta course au una query course za aina gani. Unaweza kupangilia course kulingana na category ya. Kwa hiyo unaweza ukachagua either ziwe slider, hizi ni slide, umeona zina slide from right to left, lakini unaweza ukaseti pia labda zionekane hivyo in bulk, kwa grid, kwa switch to grid inakuwa pia iko kwa ajili ya grid, umeona. Na button text pia nadhani unaweza kucustomize hapa text button, umeona. Yeah. So unfortunately hakuna button ile ambayo ilikuwa inasema learn more. Anyway, ngoja tuache design kama hiyo, nadhani iko fresh hii. Hizo zote zinaonyesha ni free. Ndio maana tukiziwekea price zita change from free kwenda kwenye specific price ambayo toka tumeset. Umeona? Then remember to publish whenever you make changes. Labda hapa access unlimited hii hapa. Milioni 2 learners, wamekuwa wengi bana. Tuseme watu 200 tu. Watu 200 sawa. Labda project done tuseme labda 15. What? No, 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 no. Hapa hivi tuweke 15 ili iweze kuwa inahesabu 15. Alafu hapa tuweke badala ya hapa 200 tuweke hapa 200 ili iwe na hesabu. Umeona? Yeah. Then carrier changed hiyo sawa. Na hapa palikuwa sawa pia, lakini kuna hiyo background picha ambayo ina make sijaipenda, lakini tunaweza tukaiacha pia, sio mbaya. Hata hapa kwenye hizi buttons, hizi image mfano hatuzihitaji kwa sababu ya rangi yake, sasa nikazitoa, then nikabonyeza book ya free session. Kama unatoa hiyo free session inaweza ikawa hivyo. Hapo unaandika hapa welcome, welcome, na if it is your first time to learn from us, just get started with free courses. Okay, yeah, so people anaweza akacheki hapo, akapata hivyo. Kwa hiyo hizi pia learn anywhere anytime, you can log in and keep learning at your own time. Okay, yes, mona 100% online classes. We are available 24/7, offering you with our courses. Okay, then sema keep learning. Yeah, so hizo ni nani tu utaamua mwenyewe. Kwa mfano hiyo explore more, no, tutapeleka tena kwenye courses. Okay, yeah, kama mtu akisema explore more, hii button impeleke kwenye all courses. Then hii tumedisable kwa muda. Then hapa kutakuwa na button ya latest news ambayo ni blog. For now naweza nikawa nimedisable kwa sababu blog hatujaposti pia, hizo ni za demo. Kwa badala ya kuifuta unakuja hapa kwenye responsive unazihide, ili baadaye ukiitaka tena uje unhide then uitumie. Yeah, so now tukisema to preview, unaweza ukaklik hapa kwenye Elementor preview, ikaja ika preview hapa kitu ambacho unacho. So nadhani umeona kwamba asilimia kubwa ya vitu vimechange kuanzia kwenye color hizi, lakini pia hii button hatujaipa nafasi kubwa, umeona? Yep, button hii ukiangalia hapa hii, kwa ina maana hapa kwenye inabidi tuweke padding top, nitakuwa nitabonyeza hii hapa, hii full section, then nitabonyeza advanced kwenye padding top hapa, margin top. Naweza kutumia hata margin top So margin top, let's use the 30 pixel. Hii button ipate nafasi. Kwa nikisave, tukija tukacheck kwenye refresh, utaona hapa, yes, button imekaa fresh na hapa pamekaa poa pia, na hizi zimekaa vizuri na course pia zimekaa fresh. Kwa mtu anaweza akaclick course hii akaja akacheki huko akaendelea na kujifunza. Yeah. So inakuwa design kama hii. Pia utakuwa umegundua rangi imechange, rangi imechange. Sasa shida hapa imechange rangi na button, rangi pamoja na button zote zina the same color. Kwa hiyo kama zina the same color, umeona ni kwamba inaathiri hii button ile ya buy now inakuwa haipo. Kwa hiyo itabidi tuifix hii. Then tukija kuna kitu kinaitwa footer. Hapa footer, umeona footer haijakaa poa. Kwa hiyo naweza nika click up edit with Elementor, utaona imeandika footer 5. Niki click footer 5, obviously itatuletea settings za footer ambayo ndo hii. So from this logo nitafuta hii logo, tutaweka logo yetu, yeah, which is this one kwenye footer. Kwa hiyo itakuwa inaonekana hapa, na unaweza ukatumia style au advancement style. Naona haina controlling, lakini yeah, imekaa fresh, eh? Imekaa fresh logo. I don't know, let me check. Unaweza ukatumia hapa hivi. Yeah, nadhani iko convenient, sio kubwa, iko standard. Okay, so hapa unaweza ukaweka about, labda we are offering online courses. Unaweza kusema paid, offering paid online courses for you to adjust and advance your business skills. Okay, yeah, your business skills. So kama client pia atakuwa na more information ya kuongeza hapo, it's not a problem. Then hizi zinakuwa ni menu. Kwa hiyo hizi menu utaziedit kupitia menu. Kwa hiyo unaweza ukaziacha hivi, unazibadilisha kupitia menu hizi hapa. Labda hapa kwenye address, hapa ni Mikocheni. Mikocheni. Naweza kusema Dar es Salaam hivi, Dar es Salaam. Okay, iko hivi, Mikocheni Dar es, isije kawepo Mikocheni ya Moshi huko. Dar es Salaam, Tanzania. Yeah, yes, that's a business location. Phone number, I'll use the phone number for my client. Take it from WhatsApp here. Yes, so back here, the phone number. Actually, website itakuwa ni live, kwa hiyo it is for my customer. So nikasema let me share my skills whenever na designing website, kwa sababu most of you guys mmekuwa mmeshaniulizia, nikasema let's do it together. Yes, so hapa tutaweka hiyo phone number, nitapaste hapa. Yeah, so you see now phone number na link yake pia inakuwa ni inafanya kazi. Kwa mtu anaweza click ikampeleka sehemu husika, lakini pia na email. Email itakuwa ni info, mail to info at t, itakuwa t fieldtech.com. Okay, yeah, no, .com is already there. So nita copy email. Yes, so nitakuja hapa. Yes, tutaipaste hapa. Yeah, like this. Kwa hiyo email pia inafanya kazi. Hizi linking for now nitakuwa nimeziacha. Client nitamwambia nipe links, then nitazilink. Lakini pia hapa tutakuja copywriting. Tutaipa pia hapa copyright change itakuwa ni Feedtech. Okay, developed by RodLine. Sitaweka hiyo. Most of clients, they really don't like that one. Okay. Yep, so now nikisave hizi terms and condition na purchase, I don't need purchase. Kwa pia hii hapo ni menu pia, umeona ni menu. Kwa hiyo naweza nikaja nikaifanyia editing kule kwenye menu. Lakini pia hii color ya menu ukitaka kuichange unabonyeza hapo sehemu ya full section, color yake inakuwa ni hii. Kwa hiyo you can select any color you want. Mfano nikisema iwe white, iwe pure black, pia ni wewe tu mwenyewe utakavyoamua. For example hapa nimeifanya total black, Lakini pia hizi button nataka zitumie ile rangi yetu. Nishaisahau sasa. Kwa hiyo niangalie kupitia hapa. Kwa hiyo naweza nikaja hapa nikaikumbuka kupitia hapa. Kwa hiyo ni copy hapa, then nije hapa tuipaste hapa rangi. Yeah, so now button zimekuwa ile rangi. Now ni hover zinakuwa white, which is okay. So now let's check tena, to preview tena. Sasa hivi tumesha change vitu vingi sana. Sasa tukija kwenye footer, tume change footer bado haija reflect, footer bado haija reflect. Hii hapa itabidi reflect sasa. Hii ni footer 5. Kwa kama sometimes unakuta website ina footer zaidi ya moja. Kwa kama haija reflect, kama hapa haija reflect, ina maana inabidi tuje sehemu ya settings tuangalie footer. Sisi tunadili na footer namba ngapi? Kwa sababu sisi tume update footer number 5. Kwa hiyo pia na huku inabidi tukute tuhakikishe kwamba footer ambao ime hapa kwenye footers ambayo ipo active ni footer number 5. Umeona zipo footer kibao, umeona? Sasa sisi tunatumia number 5. Number 5 hii ndo tumemodify. So nikiklik number 5 utaona ndo tuliofanyia changes. Kwa hiyo ina maana inabidi tu link website yote irani under footer hizo hapo ambazo ni ziko hapo. So footer inabidi iwe footer number 5. So I'm going to show you how to link that one. Now let's check. Yes, header, umeona pia na kwenye header pia unaweza ukacheki pia header hapa ambapo kunakuwa na more than one header. Sasa pia kama kuna more than one header inabidi pia to check how we can fix that one ili tuwe na one header. So ukiangalia pia ukija kwenye customize, ukaja kwenye footer. Kwa nikija kwenye customize, kaja footer, utagundua kwamba kwenye footer hapa footer global ipo footer number 5. Kwa hiyo ina maana hapa number 5, yes. So kama ni number 5, style 1, style 2, yeah, ina take time, ina take sometimes kufanya reflection, lakini hakikisha hapa kama ni footer number 5 ipo footer number 5 kama tunavyoona hapa. So kama ni footer number 5 ndo ipo, bas obviously ita change. Ngoja tu save kila kitu, najua ita change tu, ita change yenyewe automatic. Then footer area, text color, nadhani hivyo tumesha change na Elementor, kwa hakuna haja ya kuchange. Lakini pia hata hii kama hapa pia kwa default footer ya hapa naweza tukatumia tena kuedit hapa hizi, okay? Kwa sababu hii ndio default ya Elementor, ni ile ya nani tu. Kwa hiyo nikaja nikasema feedtech, okay? Nikatumia hiyo kama footer. Yeah, so yeah. So now let's publish this na baadaye tuta clear cookies tuone kila kitu kikoje. Sasa kwenye upande wa customization, nadhani so issue sana, so issue sana. Labda kuna hapa juu, umeona hapa juu mtu anaweza kusema hatuja change. So tunaweza tuka change hiyo top header, footer, header hapa, header top hapa. Umeona hiyo email hapa ndo tunaandika sasa info@feedtech.com. Yes, na phone number hapa tutaweka tena phone number ya client ambao mtu anaweza akaicheki hapo akaifollow. Kwa naweza nikaweka hapa afu tell kwa kutumia HTML tag ya phone number, unaweza ukaimake hiyo number ikawa link kwa kutumia tel tag. Kwa nikitumia tel tag nikaweka 2 + 5 nikaweka namba hiyo, someone can click this one na ifanye kazi, you see, ifanye kazi na hii inakuwa clickable. Yeah, yes. So background color, I need us to keep that one. Hii ile ya DD. So nimeshaisahau tena, ngoja ni check hapa, ni DD333. Ninatumia element, natumia hii extension ya nani ya Chrome kwa ajili ya kudetect color. So you see, nikiweka color inaniambia ili niweze kukumbuka rangi na nisichanganye rangi. So whenever una design hakikisha hauchanganyi rangi, usichanganye sana rangi. Okay, so kwenye small devices, kwenye simu, na maana nataka hapa pia tuwe na header and footer. Kwa log out, sawa. Kama mtu atakuwa haja login nitamwambia login hapa. Yeah. Kwa hiyo inakuwa inaenda design kama hiyo. Yani very very easy, very very simple. Okay?
Sasa hatua ya kwanza ya kucustomize inakuwa ni ya kawaida. What next inachokuwa kimebaki ni kulink na Tutor LMS. Kumbuka sasa tunatumia Tutor LMS Pro, kwa tunaweza tukaja kwenye plugin add new, tukachagua hapo, okay, tukabonyeza add new plugin, tukabonyeza upload plugin, choose file name, tukaja tukachagua Tutor Pro, Tutor LMS Pro ambayo sasa hii tumeidownload pale kutoka kwa RodLine. Yeah, so where is this? Where is this? Tutor LMS, Tutor LMS, okay, ambao utakuwa umeidownload kutoka kwenye rodline.shop pale. Kwa hiyo iko wapi? Kwa nimeidownload muda si mrefu. Where is this one? Yes, so ni search hapa. Ni search hapa. Yep, hii hapa. Why unajificha sana? Yes, search hivi chap. Yep, kwa hiyo ukishaipata basi ndo unakuja unaiweka search by date modified, itabidi iwepo hapa. Tutor LMS unakuja unaiweka hapo, then basi tuna install ili tuweze kupata Tutor LMS Pro ambayo inakuja na more features, okay? Yep, so where is this Tutor LMS? Yes, hii hapa Tutor Pro. Imeandikwa Tutor Pro, okay? Yeah, so nita install hii, nitabonyeza hapo, nitabonyeza install. Yep, so nikibonyeza install, it takes some couple of seconds. Installed. So na click activate. It takes some second pia. Activated. Kwa sasa hivi utaona badala ya Tutor Free tuna Tutor Pro. Sasa hapa kuna baadhi ya settings za kufanya ili sasa course yako uanze kutengeneza course. Na the good thing ni kwamba vitu vya kuset kwanza kabla ya yote unakuja kwenye setting, kwa sababu setting ndo vitu vya msingi. Unaangalia pages kama ziko clear. Kwa mfano terms and condition page, unaandika hapo, unacheck kama tuna terms and condition hii hapa page, una link na terms and condition page. Then privacy policy, una link na privacy policy. Yes, just like this. Yep. So remember to save whenever you make any changes. Then here enable marketplace ni pale ambapo kama unahitaji watu wengine kuuza kama utahitaji watu wengine wauze course kwenye website yako, ndo ta enable hiyo. Kama hautaki basi utaacha hivyo hivyo. Then allow instructor to publish courses, kama utahitaji kuuza watu wengine, sawa, kama wengine wanauza. Ndio maana pia kutakuwa kuna option ya allow instructor. Kwa hiyo unaweza kutengeneza hii website watu wengine wakawa wanauza, sio mpaka wewe, watu wengine wakawa wanauza. Then kuna kuja option ya courses, umeona, ambayo tukianza hapa, student must be logged in to view course. Hapana, unaacha hivi ili mtu akija aone course kwanza, afu akitaka kuicheck ndo anani ndo a login kwanza. Afu una tick hapa kwenye auto redirect to course kama mtu ameshaji register. Hii spotlight mode hapana, kwa sababu hii inafanya kwamba mtu akiwa anajifunza huku logo zako zisionekane nini, hiyo tunaiacha. Then I think I should reduce some hizi pages hatuzitumii. Yeah. Yes. Yeah. So hapa hivi. Kwa hiyo hapo autocomplete course on all session, yakiwa anamaliza na autocomplete sawa. Sababu akitumia autocomplete inakuwa inatuma email, lakini pia inamtumia na statistics, lakini pia na wewe unapata kwamba someone ame accomplish course, okay? Yes, automatic load to the next content. Yes, mtu akimaliza course ya kwanza, yeah, anaendelea na course inayofuatia. Kama utakuwa na question and answers pia unaweza ukaweka hapa. Then kitu kingine hapo kwenye course unaamua kwamba course zako utakuwa unazitumia vipi. Kwa hiyo unaweza ukasema external URL YouTube, ukawa unaziembed kutoka YouTube au shortcode, ni wewe tu. So kama utaiupload kawaida kwenye server unatumia hii ya HTML5. Kwa hiyo mimi nasema hizo zote unaweza kuzitumia, au unaweza kuziupload kwenye YouTube as unlisted, then baadaye ukachukua ile link ukaweka huko. Kwa hiyo mtu ataendelea kucheck fresh. Then whenever you do some changes, remember to save. Then baada ya hapo utakuja monetization.
Okay, utaona sasa hii monetization ni pale kama kuna watu wanauza kwenye website yako. Umeona? Kwa kuna sehemu ya select e-commerce engine ni ile ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya malipo. Kwa utatumia WooCommerce, then automatically complete orders, yes, kama utaweka mfumo wa malipo, generate WooCommerce order, yes, ili uweze kujua kwamba kuna mtu amelipia na mtu imeenda fresh. Enable revenue sharing, hii hapa. Hii hapa enable revenue sharing, hapana, ni pale kama una watu zaidi ya mmoja anauza kwenye website yako ndo uta enable hiyo. Lakini kama hau enable hiyo basi hakuna haja ya kudeal nayo. So the next one, kuna sehemu ya design hapa. Kwa design kuna sehemu ya course builder page logo. Yeah, unaweza ukaklik hapa ukaweka tena ile logo yetu. Hii itakuwa inaonekana pale kwenye page builder, nitakuonyesha hiyo. So una save, then hapa unachagua kwamba course unataka ziwe zinaonekana ngapi ngapi, 3 courses, sawa, inakuwa poa. Then kuna instructor list layout kwenye dashboard, labda unataka layout au unataka hii portrait. Nadhani hii portrait iko poa. Hapa hiyo inaonyesha picha, hapa inaonyesha baadhi ya vitu, information, sawa. Hata hii pia iko fresh. Yeah, so inakuwa inaenda design kama hiyo. Page features, instructor information, author information, question and answers. Sasa hizi ni wewe tu ambao utaamua kwamba zote zinaonekana hapa kwa admin. So hakikisha una save taarifa zako. Okay? Then ukija kwenye advanced hapa utaona kwamba courses inaenda wapi kama unahitaji kufanya streaming. Tukianzia hapa kuna hiyo YouTube Gutenberg editor tutaiacha kwa sababu sisi tunatumia Elementor. Hide courses on shop page, yes. Kama kwa sababu tunatumia WordPress, umeona waga ina hii hapa store. Kwa mtu akija hapa asiweze kuona hapa kwamba courses zetu zipo kama hivi. Akija hapa aone kama unauza vitabu. So anakuja hapa anaona kama unauza courses zimejipanga hapo kama unauza course. Hapana, inakuwa unprofessional. Kwa hiyo hapo tutabonyeza disable hapa. Yes, instructor registration kama unauza, kama unataka watu wajisajili kwa ajili ya kuuza again. Na hizi ndio default links ambazo zitakuwa kama mtu akitaka kuona courses zote, lessons, quiz, hizi ndio default tunaziita permalink. Okay? Yes. So enable Twitter login, yes, complete, yeah, hii poa ya profile complete, completion pia sawa, kama mtu aweze kuweka majina yake, namba za simu, kila kitu sawa. Sasa kuna kitu kinaitwa authentication pia. Ukitaka uweke enable two factor authentication, kama mtu akilogin atumiwe email au aweke tena, utatumia hapa. Kama hautaki hivyo basi unaachana nayo. Then kama unahitaji mtu mmoja ndo awe anaweza kulogin kwa wakati mmoja au watu wangapi, umeona, kwa unaweza kusema watu labda wanne unaweza kulogin kwa wakati mmoja. Hii ni kwa ajili ya security kwamba mimi nimelipia course alafu nimempa mtu password ajifunze. Kwa hiyo kama ukisema one session per login, na maana mtu mmoja tu ndo anaweza kawa amelogin, akimpa mtu mwingine haiwezi kufanya kazi. Sasa hii ndo njia rahisi ya kufanya setup tu ambazo ni ndogo hizi za kawaida. Ukimaliza kuna kitu kinaitwa add-ons. Add-ons ni baadhi ya plugin pia ambazo zinakuwa included kwenye Tutor Pro, ambazo ukija ukazi enable kama hii course bundle kwenye Twitter, course login, social login, uta login na social, multi instructor, assignment, course preview, Google Meeting kama unahitaji kufanya integration, kuna emails pia, kuna report, uweze kuona report, kuna notification, labda ukiadd course mtu apate notification, kuna kugenerate certificates hapo hapo automatic. Kwa hizi ni just add-ons ambazo unaweza kuziweka pia zitakusaidia fresh. Kwa mfano hizo tulizoweka, tukija huko pia tutakuta kwamba kuna baadhi ya vitu vimeongezeka. Kama hapo tume enable, kwa hiyo nikija hapa utakuta kwamba imeongezeka hii email ambayo inatupa tena jinsi gani ya kuandika email yetu. Umeona? Ya, kwa mfano nikiedit email, umeona email itakuwa inaenda design kama hii. So hapo uta change logo, utaweka logo yako ya business yako, afu mtu atakuwa anaona hii option pia ya kuenable hii hapa nani? Hii ni ya kuenable notification. Umeona? Kwa hiyo kitokea chochote anakuwa anaona notification kutokea kwenye Chrome. Na hii ni kwa ajili ya email, na email unaweza kai-customize kwa kutumia hizo rangi. Then hapo kaandika email yako, futa text kwenye email. Yeah, yani ukadesign kila kitu, umeona? Kwa mfano default email itakuwa inaonekana kama hivi. Umeona? Yeah, inakuwa inaonekana kama hivi. Kwa hiyo you can do whatever kwenye simu.
inakuwa inaonekana hivi pia. Kwa hiyo utaamua mwenyewe the way unataka ku customize hiyo email. Sasa kuna kitu kinaitwa categories hapa. Hapa ndo unaandika categories za courses. Umeona? Kama labda unauza, unatengeneza website, labda unatengeneza keki, labda unafundisha form 1, form 2. Hapa sasa ndo sehemu ya kutengeneza hizo category. Umeona? Kutengeneza categories ya languages. Unaweza uka specify languages ambazo unafundisha ambazo zipo kwenye website yako hapa. Na kitu ambacho ni cha mwisho sasa ambacho tutazungumzia kabla hatujafanya payment integration ni kwenye upande wa courses. Okay? Hapa ndo sehemu ambayo ni muhimu ambayo utakuwa unatumia kwa ajili ya kuweka courses. Sasa kama hii sehemu ndo very important. Kwa hiyo ukija hapa kwa mfano sasa hivi tunaona hizi dummy, hizi tunaziita dummy content zile za free of course, umeona? Yep. So nikija hapa nikasema na add new course, na maana sasa hapa ndo sehemu ambayo sisi tutatumia ku add course. Kwa hiyo ita load course builder ambao ni very user friendly, umeona? Kwa sasa ukifika hapa ndo playground yako. Kwa hiyo itakuanzia hapa, utaanza kwa na new course, utaandika course yako labda ni web development, labda live streaming, yeah. Labda live or streaming on YouTube and Facebook. Okay, ndo course sasa. Yep. Sasa hapa unaweka maelezo. Okay, sasa kwa tutumie ChatGPT ili tuwai. Kwa tutumie AI, nasema generate content description. Okay. Description for this. Yes, so itatuandikia hapo baadhi ya vitu. Yes. I don't know. Nita copy the way it is kwa sababu ni testi, kwa hiyo nita copy, kwa hiyo ndo itakuja hii ndo itakuwa description yetu kuhusiana na live streaming, okay? Then hapa ukiangalia hapa kwa upande wa chini hapa utaona kuna maximum student, kama hii course inahitaji watu fulani, yani kiasi fulani utaandika hapa, na difficult levels kama ina all levels, expert, intermediate utaweka hapo. Sasa hapa kuna vitu viwili, kuna public course. Ukitiki public course ina maana hii course itakuwa ni free, lakini kama hauhitaji iwe free unabonyeza hapa sehemu ya paid, then unaweka bei. Umenipata? Yep. Lakini before hapa juu utaona kuna sehemu ya public. Kama unatengeneza course ina maana ukiweka hapo public itakuwa inaonekana kule, lakini kama utakuwa unaitengeneza mdogo mdogo unaweza kuwa umewekea private au password protected, ambapo ukitaka kuifungua utakuwa unaweka na password ili uweze kuiona mpaka ikamilike, ndio utaiweka online. Lakini pia hapa sehemu ya featured image ndio sehemu ya kuweka ile image ambayo itakuwa inaonekana kwenye front end. For example, ngoja mimi ni upload picha ambayo ninayo home kwa ajili ya live streaming. Yep. Mfano, what is this one? And I don't know. Yeah, let's say tutumie hii ya investment. Hii ndio itakuwa ni thumbnail yetu pale. Okay. Yeah. Sasa tuseme hii ndo thumbnail yetu, okay? Sasa hii ndo itakuwa inaonekana mtu akija kucheck kuchukua course. Then ile intro video ambayo nilikuwa nakuonyesha ndo naiwekea hapa. Upload video au add from URL. Kwa kama unaweza ukaupload hapa hapa pia. Then hapa kuna sehemu ya price ambayo ni kama ni free course unaweka free, kama ni paid unaweka hapa. Then unasema hii ni 27,000 labda. Kwa utaweka hapo 27,000. Lakini kama utataka labda 27,000 afu unauza 25,000, hapo ndo unaweka discounted price labda 25,000. Kwa hii itakuwa imekatwa, hii itaonekana. Then utachagua category labda ni business, then utakuja utachagua labda tags kama utahitaji kuweka tags hapa. Pia it's all about you, ni wewe tu. Hizi zinasaidia kwenye search. Then utabonyeza next, hapa chini kuna next. Next itakuja utengeneze curriculum. Sasa kwenye curriculum hapa sasa ndo unatengeneza zile topic. Sasa unaandika topic labda hapo, labda nasema introduction, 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 then okay, hiyo ndo topic introduction. Then kunaweka lesson, what is YouTube kwa mfano, okay, Yeah, what is YouTube? Then kama link ya ile introduction unaiweka hapa, unaweza ukaiupload hapa au ukaiweka the way utakavyotaka kuweka kutokea YouTube, ukacopy link from YouTube ukaweka hapa pia itakuwa ni good approach. Yep. So hivyo ndo unafanya hivyo, unaweka, unatengeneza subtopic zote zinakaa hapa. Then baada ya hapo kuna sehemu ya additional requirements, ndo unaandika kwa mfano what you will learn, labda mtu atajifunza nini mwisho wa hii course, atajifunza labda ku how to stream. Sasa unakuwa unaweka nafasi ili zijipangilie kwa namba kule kwenye front end. Utaweka total course duration labda ni masaa mawili na dakika 37. Material included utamwambia mwanafunzi kabla hajalipia course ataona, lakini pia utaona hizi certificates zinakuwa hapa. Kwa hiyo utakuwa ushatengeneza certificate ambayo ni yako. Lakini sasa akishamaliza course, hizi taarifa zitakuwa zinachukuliwa kutoka kwenye majina yake ambayo ametumia kujisajili. Kwa hiyo itachukua majina yake ndio itapachika hapo automatic. So ukisave course itakuwa iko hivi. Kwa mfano tukipreview hapo, na maana course itakuwa inaonekana design kama hii. Umeona? Yeah, kwamba live streaming nini hapa itaonekana ile thumbnail. Umeona? Na hapa umeona bei. Umeona? Umeona sasa hivi ndio ile nilikuwa nakwambia original price was 27,000, haya current price ya kwa hiyo utaamua mwenyewe hapo. Sasa hapa unaweza kuona kwamba kule nitumeweka shilingi alafu ni dola. Hiyo hiyo changamoto inatokea hapa kwenye WooCommerce, okay? Kwa hiyo kwenye WooCommerce hatujafanya adjustment yoyote. Kwa hiyo kwenye WooCommerce ukija kwenye settings za WooCommerce, hapa hivi, hapa kwenye WooCommerce setting kuna sehemu ya hapa address. Kwa hiyo baada ya kuseti inabidi tuseti Tanzania. Okay, ili tupate na hapa tuweke T shilling kwa sababu Dar es Salaam hapa Tanzania. Okay, Dar es Salaam Tanzania. Then ukishuka hapa chini utaona currency hii hapa, inabidi tuweke Tanzanian shilling hii hapa. Then nikisave hapa alafu tukaja tuka preview tena hapa, ina maana inabidi tukute sasa hivi hapa ni shilingi. Umeona zimekuwa shilingi ya. Lakini kama hautaki hiyo confusion ambayo unaiona hapo ya current was nini, unaweza ukatoa hii ukabakiza price moja tu. Ukibakiza hiyo price moja ni refresh, itaonekana fresh bila ama nani, ambayo inakuwa design kama hii. Lakini pia unaona hizi decimal places labda uzihitaji, bado hiyo ipo kwenye hapa WooCommerce. Kwa hiyo hapa decimal place ni 2. Kwa hiyo nikiweka 0 tuka save, then tukaja hapa tuka refresh, ina maana itakuwa ni 27 bila decimal places. Yeah. Sasa inakuwa hivyo. Nadhani huku pia juu imekaa fresh, tumeweka kila kitu poa. Yes, na hapa mtu akija hapa kubonyeza add to cart. Yep. Na ita-add kwenye cart kweli, then atabonyeza checkout. Then hapa atakuja kufanya malipo. Umeona? Atakuja kufanya malipo. Kwa hiyo hapa tutaweka mfumo wa payment, umeona? Yeah, hapa ita load payment gateway itakuwepo hapa. Baada ya kujaza hii form, tutaweka mfumo wa malipo hapa wa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel, Halo Pesa. Yes, mtu ataweza kucheck out. Kwa hiyo unaweza ukafanya integration ya payment tofauti tofauti, unaweza kuweka Flutterwave, unaweza kuweka Azam, unaweza kuweka ZenoPay, unaweza kuweka Selcom, unaweza kuweka DPO, unaweza kuweka Pesapal. Kama uko nje ya nchi unaweza kuweka hata PayPal, Stripe, whatever, zote zinafanya kazi kwa hii site. Umeona, zote zinakuwa zinafanya kazi. So nadhani tumeshare a little bit information about how you can do this. Nadhani kwa leo mimi naishia hapa. Ukiifuata hizi procedure zote ukawa umepata changamoto, please let me know. Let me know, nadhani pia nitakusaidia. Thank you for watching. Let's meet into another video.